Zaidi ya miezi 2, magari yanayotumia barabara ya Dongo Kundu katika makutano ya barabara ya Miritini huko Jomvu wamelazimika kutumia njia moja baada ya mchanga kuporomoka na kufunika sehemu moja ya barabara hiyo. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametishia kuwasilisha hoja bungeni baada ya ajali tatu kuripotiwa katika barabara hiyo, huku shirika la KENHA likikosa kushughulikia hali hiyo.
Awamu ya kwanza ya barabara ya Dongo Kundu imerahisisha uchukuzi kwa wanaoingia na kutoka kisiwani, bandarini na reli ya SGR, ila kwa zaidi ya miezi 2 katika sehemu ya Miritini Interchange mchanga umeporomoka na kufunga sehemu ya kuingia kisiwani Mombasa na kulazimu magari kutumia upande mmoja. Hili, kulingana na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, ndio chanzo cha ajali tatu zilizotokea katika kipindi hicho.
Mvua hii imeanza, barabara mmomonyoko ndio ule. Wakati kabla hakuna mvua barabara imemumunyika namna ile. Hivi sasa kuna mvua, sitakuwa ni matope matupu. Kwa hivyo kabla ya kuleta balaa, tuzuie balaa ile kwa watu wa KENHA, waingilie, waende pale, uende wakarekebisha ile barabara. Na maneno haya ambayo mimi nasema ni ile, ni haki ya kila mwananchi. Hatusemi kwa kuwabembeleza KENHA, ni wajibu wao, lazima waende pale, waende wakafanya ile kazi, kwa sababu tutakuja zika watu, tutakuja eka matanga ya watu.
Maafisa wa KENHA wamekuwa hapa wakitathmini uharibifu na kuahidi kushughulikia swala hili. Miaka 2 baada ya barabara hii kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, msongamano wa magari uliokuwa ukishuhudiwa sasa umepungua, ila hatari inayokodolea macho ni kwa wanaotumia barabara hii kuwa na hofu.
Wasipoweza kuingia site, mimi mwenyewe nitasoma petition at the floor of the House Parliament under Article 44(2)(c). Nina haki ya kuseek for a statement from the Minister of Transport kusema ni kwa nini mpaka saa hizi barabara imekaa vile unattended.
Wanaotumia reli ya SGR wanaoingia bandarini hasa trela ni lazima watumie barabara hii, na wale wanaotoka na kuingia kutoka mjini Mombasa, shirika la KENHA linatazamiwa kuanza ukarabati wa sehemu hii hivi karibuni. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.